Baada ya kufa unaenda wapi? Maana wewe hufutiki kama chaki. Mwanadamu alivyoumbwa na Mungu ni kiumbe wa kuishi milele, maana ana pumzi ya Mungu. Una heshima kubwa sana ya kuzaliwa duniani na kupata muda wa kuweza kuishi, na Mungu aliweka mambo fulani katika maisha yako tuweze kuyaona katika uzuri, sio katika ubaya. Ndio maana kuna watu waliotengeneza ndege, ndio maana kuna watu waliotengeneza meli, waliotengeneza balbu, yani umeme, waliotengeneza generator, kila aina ya kitu unachokiona ni mwanadamu alizalishwa na Mungu. Na hii ndio makusudi halisi ya Mungu kuzalisha watu duniani. Mungu hakuzalisha wanadamu waje wateseke milele, sio lengo la Mungu. Somo la leo ni kwamba wapi unaenda baada ya kufa? Maana kufa sio shida, kufa sio shida. Shida ni wapi utaishi milele na milele na milele. Naiogopa sana milele, maana haina mwisho. Milele haina mwisho, milele haina mwisho. Hapa kuna kisa ambacho Yesu Kristo mwenyewe kama muumbaji wa wanadamu alitoa mfano ambao ni hai. Yesu hakuwa anatoa mifano ya kubuni. Yesu alikuwa anatoa mfano ulio hai kabisa. Alitumia mifano ya miti, alitumia mifano ya mazao, alitumia mifano ya mbegu, alitumia mifano ya wanyama, alitumia mifano ya anga, alitumia kitu ambacho mwanadamu anaishi nacho na anakiona. Alisema kwamba sitawaambia mambo mengi ya mbinguni, maana nikiwaambia hamtasadiki, kwa sababu hata haya ninayowaambia ya wazi wazi hamwamini. Kwa Yesu hakusema sana mambo ya mbinguni, hakusema sana, alisema sana habari za hapa duniani. Alijua kwamba hata akituambia ni basi kwanza tu walikuwa watu wamejenga kwamba yeye si Mungu bali ni mwanadamu wa kawaida, wakati Yesu alikuwa Mungu asilimia 100 na alikuwa mtu asilimia 100. Kwa Yesu alitoa mfano huu ni wa halisi. Luka 16 mstari ule wa 19 ni mfano wa halisi kabisa, wala sio mfano wa kubuni. Huu ni mfano na unaendelea na ni halisi. Kama alivyotoa miti ya mitini, mfano wa mitini ni halisi, mzabibu ni halisi, na ndivyo ulivyo mzabibu. Hapa Yesu alikuwa anawaonya watu, na ndiyo maana ya kusudi la Yesu kuja duniani. Alijua mwanadamu asipojifunza hapa akafa vibaya, basi amempoteza milele na milele. Kwa hiyo ikalazimu Yesu aje duniani aweze kuja kutufundisha jinsi gani ya kuweza kuja kuishi naye milele. Sio tuingie kwenye dini, hapana. Dini zilikuwepo, hata waliomsulubisha Yesu ni watu wenye dini tu. Dini zilikuwepo sana. Yesu alijua dini ziko na alikuta dini ziko nyingi kama ambavyo leo na zimezidi na zinakuja. Lakini akatoa mfano huu. Palikuwa na mtu mmoja tajiri, hajatajwa jina. Hii inaonyesha jinsi gani ambavyo mtu ambaye ni mtenda dhambi hathaminiwi na Mungu, hata kama angekuwa tajiri wa kupindukia, hata kama angekuwa ni tajiri wa ulimwengu mzima. Acha dunia, dunia ni ndogo kuliko ulimwengu. Ulimwengu, unaposema ulimwengu, maana yake na sayari zake zote na vitu unavyovijua na usivyovijua, inaitwa ulimwengu. Yesu alisema itamfaidia nini mtu akiupata ulimwengu wote akapata hasara ya nafsi yake? Nafsi ni ule tunasema nafsi, nilishafundisha hapo nyuma kwamba nafsi ina vitu vinne ndani. Nafsi ina moyo, nafsi ina akili, nafsi ina uchaguzi, nafsi ina matamanio au emotions. Kwa hii ndio inaitwa nafsi. Na mwanadamu akifa, kinachoenda kwa Mungu ni roho, ile pumzi. Hata sasa hivi unasikia pumzi katika redio ninakuhubiria, nahubiri kwa kutumia ile roho ya Mungu aliyeipulizia. Nikishakufa unakuta tunasema mtu ametuacha, tunasema amekwenda, lakini mwili uko pale, wenye macho, wenye masikio, wenye mdomo, wenye kila kitu, lakini yule mtu halisi, yale maumivu, ukipigwa unalia kwa sababu nafsi iko ndani ya mwili wako. Ukipata jambo baya unalia kwa uchungu kwa sababu nafsi iko ndani yako.
Kwa hiyo ile nafsi ukifa, nafsi na roho vinaenda kwa Mungu. Kinachooza ni mwili ambao ulitoka kwenye udongo. Sasa tunazungumzia mtu baada ya kufa, nafsi baada ya kwenda kwa Mungu na roho. Yaani ni mtu kabisa, ndani ni mtu kabisa kama unavyomuona mtu anayetembea nje. Ndani kuna mtu kabisa anayeona, anayesikia, anayehisi uchungu, anayeona maumivu. Huyo mtu ni wa ndani, na huyo mtu akitoka, basi mwili unabaki kama kasha tu la kuzikwa, alibadilike kwa udongo ambao Mungu aliutoa mwili katika udongo. Kwa hiyo Yesu anang'ang'ana sana na nafsi na roho, maana vitaishi mahali ambapo pana mateso ya milele au pata uzima wa milele, kufurahi milele. Akatoa mfano huu kwamba tusilete mchezo na nafsi ya mwanadamu au roho ya mwanadamu. Ikisha kufa, ikienda mahali pabaya, hakuna tena kusamehewa. Mstari wa 19, sasa palikuwa na mtu mmoja tajiri, hatajwi hata kwa jina, aliyevaa nguo za zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Mungu akatai utajiri. Mungu akatai utajiri, ndugu yangu. Utajiri ni tuliumbwa tutawale dunia. Kwa hiyo tuliumbwa tuwe matajiri wa dunia. Utajiri sio dhambi, lakini kuna utajiri ambao ni chukizo kwa Mungu. Huyu alikuwa anakula kwa anasa, alikuwa hajali watu. Na Biblia, mtu akiwa tajiri alikuwa na mteja kweli ni tajiri. Kama ni maskini alikuwa ni maskini kweli. Kama alikuwa mzuri wa sura, Biblia ikisema alikuwa mzuri wa sura ni kweli alikuwa mzuri wa sura. Na ikisema kwamba alikuwa mbaya ni kweli alikuwa mbaya mno. Sasa huyu alikuwa tajiri kweli. Duniani kuna matajiri sita tu. Matajiri sita tu. Waliobaki wote ni unafuu wa maisha tu. Tuna unafuu wa maisha, mwingine ana kuku saba, mwingine wawili, mwingine ana kiwanda. Na utajiri uliobaki wote, maana utajiri una viwango na una vigezo. Wenzetu utajiri ni kwamba wanakutafiti, unafanya biashara gani ya halali, unalipa kodi na watu wafuasi wako unawalipa vizuri. Si unachaguliwa tu baada ya miaka miwili, kama ni sijui mtu wa chama. Mimi sina chama uzuri, watu wote, vyama vyote ni vya kwangu, na ndani ya kanisa langu kuna kila mwanashirika na chama chake. Si unachaguliwa tu muda mfupi umeshakuwa tajiri. Wewe sio tajiri, ni jambazi, ni nani tu, mlanguzi. Wewe tu ni mla rushwa tu. Utajiri una viwango. Unafanya kazi gani ya halali? Je, unalipa kodi? Na watu wanaofanya kazi kwako unawalipa vizuri? Huyo ndio tajiri. Kwa hiyo duniani wako sita, tuliobaki wote ni unafuu wa maisha tu. Na wengine ni kwamba tu amepata kwa kunyang'anya, kwa kudhulumu, kwa kuiba, kwa rushwa, kwa namna. Huo sio utajiri huo. Huo unaitwa unyang'anyi. Na hao watajiri ndio mmojawapo ndio huyu tunayemsoma, ambaye alichukua mali anazila kwa anasa. Tajiri yule Lazaro, Mungu amemtaja. Yaani ukiwa mwaminifu, ukiwa ni mcha Mungu, jina lako linatajwa na linatambuliwa na Mungu. Huyu na maskini, mstari ule wa unaofuata wa 20, na maskini mmoja jina lake Lazaro, huenda miguuni pake, huwekwa malangoni pake, na ana vidonda vingi. Mungu mtu wake, hata kama awe ni maskini, anatambulika kwa jina. Kwa jina. Huyu tajiri hakutajwa jina lake na hatujui ni nani, na anateswa kwenye moto wa milele. Lazaro ametajwa jina hapa kwa sababu alikuwa ni mcha Mungu. Ni vile tu maisha basi alipinda. Na kila siku alikuwa anaenda kwa tajiri. Laiti yule tajiri angetumia utajiri wake kuwajali maskini na yatima na wajane. Umechukua pesa mingi sana, umeficha mabilioni, matrillions, wakati hata ulagi sahani 5 kwa siku, na una visukari debe, una pressure BP inapanda kila wakati, na uli chumvi. Hizo hela nafaa tungejenga hospitali, nafaa tungejenga shule, nafaa tungejenga makanisa. Ujiwekee hazina yako, maana siku zako ziko fupi sana.
Huyu tajiri anatajwa na Mungu kwamba alikuwa ni tajiri, lakini alikuwa hampendi Mungu. Lazaro ametajwa kwa jina. Wote tunaishi duniani, tunaishi duniani na tujue kwamba hii dunia ni mali ya Mungu. Hata wewe mwenyewe ni mali ya Mungu, na ndio maana utahukumiwa, maana hii dunia yote ni ya Mungu. Ongeza wewe mwenyewe ni mali ya Mungu, na ndio maana utahukumiwa. Mtu atakayehukumiwa, tutahukumiwa kwa sababu hatuna vyetu. Mtu anayekuhukumiwa, anayehukumu, Mungu ana haki ya kuhukumu wewe, kunihukumu mimi, kwa sababu mimi mwenyewe si mali yangu mwenyewe. Mimi ni mali ya Mungu, wewe ni mali ya Mungu. Mali zote ulizo nazo ni mali ya Mungu, amekupa kwa muda umshikie, lakini kwa sababu hujali hata yatima, hujali hata maskini, hujali hata wajane, unaiba kila wakati, wewe ni kudhulumu tu. Tajiri huyu analia mpaka leo, analia mpaka leo. Mungu akamwonea huruma Lazaro, mstari wa 21, naye alikuwa akitamani kujishibisha makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri, hata mbwa wakaja wakalamba vidonda vyake. Ni tajiri, una nguo za kutosha, zinaoza, zinaliwa na panya, utahukumiwa. Lazima kuna kuhukumiwa. Nilisema mambo ambayo wanadamu watahukumiwa saba, na hasa hata watakatifu. Chakula kinaoza, unatupa tu, utahukumiwa tu. Umezungukwa na watu wenye shida, lazima yupo mnyonge wako, lazima mpo mtu ambaye ni mhitaji. Huyu tajiri alikuwa na kula anavyotaka na kuvaa anavyotaka, lakini hilo sio hoja sana. Tunaishi wote sawa na ni yote ni maisha, lakini baada ya kufa, nataka nikwambie wewe uliye hai ambaye unasikia sauti hii ya mtumishi wa Mungu niliyekuja katika mkoa huu, kwamba nikuweke huru baada ya kujua kweli kwamba yapo maisha baada ya kufa, upo kuishi baada ya kufa. Baada ya kufa usifikiri unaenda kupumzika, yaani huko ndio yosa yosi inaanza. Kama ukuishi na Mungu, huko ndio mateso ya kutisha. Nilikuwa nasoma vitabu, nina vitabu vitatu vya kuzimu ninasoma na sijavimaliza. Mateso ya huko ya kutisha. Hata unayetaka kujinyonga eti amekuzidi, na kwambia ukienda huko utatamani, utatamani dunia hii. Vumilia na kimbilia kwa Yesu. Ndio maana Bwana yuko mahali hapa, yuko Mungu akusaidie, aliyekuumba kwa sababu yake mwenyewe na kwa ajili yake mwenyewe. Anasema tafakari kabla hujakufa. Maana mara nyingi tumedanganyana sana kwamba mtu anaenda kupumzika. Wapi anaenda kupumzika? Kama kuishi na Mungu vizuri ni kwamba Mungu mwenyewe anasikitika. Anasema katika Ezekieli 18 kwamba hata yeye mwenyewe afurahii mtu mwovu anapokufa. Mtu mwovu anapokufa, Mungu anainama, Mungu analia, maana kumuumba aingie motoni. Wewe mlevi, wewe mzinzi, kwa jina la Yesu Kristo leo wewe geuka, utateswa milele, utateswa milele, utateswa milele. Hakuna kutoka, hakuna kutoka huko. Mungu akamwonea ule huruma yule maskini. Yule maskini akafa, akachukuliwa. Mstari wa 22, akafa akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Tajiri naye ambaye hajatajwa hata jina, naye akafa akazikwa. Kuna tofauti kubwa. Mtakatifu, mtu aliyeokoka anapokufa anachukuliwa, na ndio maana hata maiti yake anapokata roho huwa haihangaiki sana, haichani mashuka, haipigipigi watu. Lakini mtu ambaye hana Mungu, hakika kifo chake ni mateso. Ndio maana Biblia inasema kwamba ni mauti ya kwanza hiyo. Kwanza ile ni maumivu makali. Watu ulioua watakusumbua, watoto unaotoa mimba watakusumbua, Wewe mchawi, mambo ambayo unayafanya usiku wa manane, unahangaisha watu, unaua watu. Mungu alikuumba uwe ni kiumbe mzuri, lakini wewe ni kuua watu tu. Nakwambia siku ya kufa ni siku ya msiba. Utaona zile roho unazoziua kila wakati, utaona mateso watu na wadhulumu, wanakuvuta kwenye shimo la giza, lazima uende. Na ndio maana unakuta wakati watu wanakata roho, kama hana Mungu, ni wakati wa vita, ni wakati wa vita. Hataki kufa, hataki kufa, anashika watu, anaiona mizimu inakuja kutoka kwenye shimo, anaona mapepo yanakuja kutoka kwenye shimo, yanamvuta. Na ndio maana huwa hawapendi kufa. Lakini maiti ya mtakatifu anakufa taratibu. Sisi kufa kwetu sio matatizo, sisi kufa kwetu ni kulala. Na ndio maana Mungu ameweka mazoezi ya kulala. Ni mazoezi ya watakatifu ya kufa na kufufuka, ni mazoezi ya kufa na kufufuka. Kufa kwetu sio shida, kufa kwetu ni kulala. Lugha ya mbinguni ni kulala. Yesu akamwambia mitume, twendeni tukamwamshe Lazaro, maana amelala. Mitume wakamwambia, Bwana, mtu akilala kawaida huwa anaamka. Akasema, kwa lugha yenu amekufa. Sisi huwa hatufi, huwa tunalala. Nakwambia mtakatifu, nakwambia wewe unanisikiliza, ukikata roho unabadilika mara moja kwa dakika, kwa sekunde. Umevaa kutokuharibika na tayari uko mbinguni, uko mahali paraha, mahali ambapo hakuna mateso tena, hakuna magonjwa tena, mahali ambapo hakuna njaa tena wala kiu. Ni nchi ya raha. Lakini iko siku ya mateso, na kuna mahali kwa mateso. Nakwambia ndugu yangu, kama unadanganywa kwamba utaombewa, huyu tajiri alipokufa akazikwa, maana yake akaenda kuzimu moja kwa moja, akaenda kuzimu moja kwa moja. Huyu tajiri alipokufa akazikwa, akaenda kuzimu. Maskini alipokufa akachukuliwa. Kuna tofauti hapa, akachukuliwa. Sisi hata kabla hujakata roho, malaika anakuwa pale standby kukuchukulia na kukushangilia, kukuchukua na kukushangilia mpaka kwenye kifua cha Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ole wako kama unategemea dini kwamba siku hii utaombewa, umeliwa. Hapo umeliwa, nakwambia umeliwa. Mungu amekupa muda mmoja tu hapa duniani. Ukiteleza jinsi ya kuishi, umekwisha, umekwisha. Ni kilio na kusaga meno. Tajiri akafa ghafla, ghafla alijikuta yuko kuzimu. Mstari wa 23, basi kule kuzimu akainua macho yake, alipokuwa katika mateso akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Nakwambia utakumbuka, utakumbuka, utakumbuka. Ni kufumba na kufumbua huko jehanamu, ni kufumba na kufumbua huko mbinguni, hakuna msamaha. Neno la Mungu linasema kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Utavuna ulichopanda, utavuna ulichopanda. Mungu ametuwekea kanuni hii na ni ya kudumu. Ukipanda mahindi unavuna mahindi, ukipanda maharage unavuna maharage, ukipanda muhogo unavuna muhogo. Nani aliyekwambia kwamba utakufa na dhambi hapa alafu tukuombee Mungu abadilishe msimamo? Mungu ameseti kanuni. Mshahara wa dhambi ni mauti, mshahara wa dhambi ni moto wa jehanamu, wala hakuna badala ya ama badala ya, hakuna. Ni kufa ni kuzimu, ni kufa ni mbinguni. Kama uliishi vibaya, nakwambia kwamba wakati wa kuokoka ni sasa. Neno la Mungu linasema Wakolosai, Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 2 anasema kwamba siku ya wokovu na nikusaidia. Wakati wa wokovu ni sasa, na pia wakati ni sasa, sio baada ya kufa, sio baada ya kufa, ni sasa, ni sasa. Mungu anasema kwamba heri watu walio hai Wanamsifu Mungu, wafu wao msifu Mungu, wao wanapumzika. Yule tajiri, mstari wa 24, akalia akasema, Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateseka katika moto huu, ninateseka katika moto huu. Alilia, alilia, Baba Ibrahimu. Kwanza inaonyesha kumbe mbinguni tukienda, huyu tajiri alitambua tu yule ni Ibrahimu, yule ni lofa Lazaro, maskini wa kutupwa. Alitambua, utatambua tu, utatambua. Kumbe mbinguni tukifika au kuzimu ukienda, unatambua kila kitu, utatambua kila kitu. Alimtambua yule ni Ibrahimu na yule ni Lazaro. Asivyo na adabu. Kumbe mtu anaendaga na tabia zake alizokuwa nazo huku duniani. Asivyo na adabu huyu tajiri alifikiri na mbinguni kuna kuoneana, alifikiri na mbinguni kuna ubabe, alifikiri na mbinguni kuna bosi. Akasema, Baba Ibrahimu, na kuomba mtume huyo lofa. Hata ajui kwamba yule alikuwa ni maskini, achovye, maana yule maskini alikuwa amevaa ule mwili wa mbinguni, alikuwa na metameta, lakini alimkumbuka kwamba huyu ni jirani yangu niliyekuwa nakula na niona, niliyekuwa navaa yeye anatembea uchi, niliyekuwa na mwaga chakula yeye analala njaa. Nakwambia hayo utakumbuka, utakumbuka. Alimkumbuka huyu Lazaro, alimkumbuka kabisa kwamba huyu ndiye nilikuwa nakula vitu vyote na mnyima. Utakumbuka wote, utakumbuka, utakumbuka time message. Nakwambia mua leo, mpe Yesu maisha yako, huenda hata mwaka huu hutavuka, maana siku zako zimehesabiwa. Mungu anasema kwamba siku zako na zangu ziko katika mikono yake, na anajuae. Amua leo kuokoka. Nakwambia dini yako, huyu tajiri alikuwa na dini tena yenye heshima, na aliombewa kweli, na watu hawakumaliza msiba haraka, walimuombolezea kweli, ibada zote zilifanyika, lakini mpaka leo, mpaka napohubiri, yuko katika moto wa jehanamu, yuko katika kuzimu ya mateso, anahangaika. Owi, nakwambia katika jina la Yesu Kristo aliye hai, sauti hii utaikumbuka. Dini yako itakusaidia, utajiri wako utakusaidia, mali zako zitakusaidia. Ndugu yangu, nakwambia kama kweli ni mjanja ni kuokoka. Ujanja ni kuokoka, mambo ni kwa Yesu. Hiyo ndio habari, habari ndio hiyo. Mtaijua kweli na kweli itawaweka huru. Siwezi kukupakapaka mafuta, maana nitahukumiwa. Ole wangu mimi nikihubiri injili nusu, maana injili nusu ni uongo kamili, na uongo kamili, uongo nusu ni uongo kamili. Nakwambia katika jina la Yesu mwana Mungu ali hai, katika jina la Yesu mwana Mungu ali hai, na kusihi kwa upendo wa Kristo Yesu, mpe Yesu maisha yako. Tajiri aliombewa mpaka leo analia, mpaka kesho, mpaka utamkuta jehanamu akilia na kusaga meno, na meno haishi. Ibrahimu akamwambia yule tajiri, yule matajiri, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe ulipokuwa uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo hivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa na wewe unaumizwa. Aliomba maji tone moja, tone moja alinyimwa mpaka leo. Nakwambia, unaona kiu ni kwa sababu uliumbwa wewe ni product ya maji na udongo na pumzi ya Mungu, na ndio maana una utatu. Nakwambia kiu wala hata kukumbuka chakula.
Aliona kiu tajiri, akasema namwomba Lazaro achovye tu aweze kudondoshea kwenye ulimi wangu, kwenye ulimi tu. Nakwambia hiyo kiu, kiu, Jehanamu kuna kiu, maana ule moto unauma na hauzimiki na ni mweusi. Kuna kitabu nilisoma cha kuzimu kinasema mtu anapoingia huko, yani kuja kuinua shingo ni miaka maelfu na maelfu, unabembea kama karatasi, hilo shimo halina mwisho. Utakachosikia tu ndani ya Jehanamu ni vilio, vilio vya watu. Basi sasa hivi tukihubiri Injili unacheka cheka cheka, ndugu yangu. Ndio maana Yesu akasema kwamba chekeni sasa, maana kulia mtalia ni mtindo mmoja, ni mwanzo mwisho, hakuna kupumzika, hakuna usiku wala mchana, hakuna, ni siku zote, ni kilio na kusaga meno. Heri yako wewe, heri yako wewe utakayeokoka leo katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu ali hai. Wewe utakayeokoka leo nakupa heri, na Mungu anasema umebarikiwa. Ole wa mtu anayesikia injili hii, injili ya kuweka watu huru. Tajiri aliombewa. Baba Ibrahimu akasema kwamba mwanangu, ulipokuwa duniani ulipata ya kwako, ulitafuta kama wewe, ulipata kwa njia zako. Kuna njia ya kufanikiwa katika Mungu na njia za mwanadamu. Njia zako ni zako na njia za Mungu ni za Mungu. Na ndio maana wengine hata mna pesa ambazo huwezi ukatoa kwenye mambo mema, maana mapepo yamekupa masharti ya kutumia. Wengine mnalipa watu usiku, maana hizo hela sio za mchana. Wengine mlali kwenye nyumba zenu, wengine pesa mzifurahii, mnanyongwa usiku na mapepo na majini na masubiana na makata, maana hizo pesa ni pesa za dhama. Laiti leo, laiti leo kama ungempa Yesu maisha yako. Mstari wa 26, Ibrahimu alimkatalia yule tajiri kwamba maji hayawezi kutoka hapa, alafu hakuna uhusiano kati ya sisi huku na ninyi mlioko kuzimu, hakuna uhusiano. Moja, hatuna mawasiliano na watu waliokufa. Mimi nashangaa kuna watumishi wenzangu wana miradi si ya kufufua fufua. Wewe watu walishakufa, una mahusiano nani nao? Watu wapi na wapi? Sawa, tutaenda tutasaosha kaburi, tutalijenga vizuri, sawa, lisipotee, lakini kuomba wafu, lakini kujishughulisha na watu waliokuwa wamekufa ni ibada mbaya ambayo Mungu anachukia. Baba Ibrahimu akamwambia, mstari wa 26, Ibrahimu anazidi kumwambia yule tajiri na kumwelewesha, akamwambia, na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huku kwenda kwenu wasiweze, na wala watu wa kwenu wasivuke kuja huku. Hakuna mawasiliano. Na kuonya leo, wewe mwenye ibada za wafu, ibada za kuomba mizimu ni chukizo kwa Mungu, utaenda jehanamu. Kuomba watu waliokufa ni chukizo. Wewe unayepunga mapepo na kuwaita mapepo, sijui njoo njoo, kuna madini fulani yamefunguliwa, eti tunafufua watu. Huwezi ukafufua mtu huyu. Sifa ya kuzimu, kuzimu kuna sifa saba, nitahubiri siku nyingine. Ukiingia huko kwanza, sifa ya kwanza hutoki, hutoki huko. Kama watu wangekuwa wanatoka huko, basi hakuna hukumu ya Mungu. Ibrahimu akazidi kumwelewesha huyu, na anakuelewesha wewe ambaye unaliwa, eti ndugu yako atafufuliwa lini? Lini ndugu yako atafufuliwa? Umeliwa, umeliwa. Tafuta dini sahihi, achana na watu wajanja walioingia kwa ujanja.
Mungu hawezi kuwa na project ya kufufua watu wavuta bangi, walevi, washerati, wazinzi. Mungu ana hiyo project. Alafu watu mnafatafata tu. Eti ndugu yangu atafufuliwa. Atafufuliwa lini? Lini? Hiyo ni kamali. Na kanuni ya kufufuka, mtu anafufuliwa pale alipokufa. Sio mtu wa kule Lindi anakuja kufufuliwa sijui huku Bukoba, au mtu wa Bukoba anaenda kufufuliwa Mbeya. Umeliwa. Yesu alienda mahali alipokuwa amekufa Lazaro, na akasema fufueni jiwe, toeni jiwe, toeni jiwe ili afufuke. Yesu ana uwezo, angemfufua Lazaro kwa rimoti, angemfuata Lazaro kule Yerusalemu, amrudishe kule mji wa Betania. Lakini Yesu alienda kwenye tukio, na akaenda kwenye tukio alipozikwa, alafu naingizwa mkenge. Uliona wapi mtu wa Rukwa anaenda kutokea Dar es Salaam, au mtu wa Dar es Salaam anaenda kufufukia Rukwa? Hamna kitu kama hicho, umeliwa. Hii ni injili sahihi, ni injili hai. Nakwambia ni injili, ni maandiko. Utaijua kweli na hiyo kweli itaweka huru. Baba Ibrahimu akamwambia yule tajiri, haiwezekani, kumewekwa mpaka, kuna mipaka. Mtu akishakufa amekufa. Kuomba wafu ni ibada ya wafu ambayo Mungu ameikataza katika Biblia. Msiwaombe watu waliokufa, ni chukizo kwangu. Yesu alikufa na kufufuka, na ndio maana ni kifo cha ushindi. Na ndio maana tukiomba katika jina la Yesu Kristo, majini na mapepo na mashetani yanaondoka ndani ya miili ya watu, kwa sababu jina la Yesu Kristo ni hai. Yesu hayuko kaburini, Yesu hakuoza, Yesu hakuona uharibifu, Yesu alifufuka. Lakini wanadamu wote wanakufa na kuoza, na ndio maana hawana uwezo wa kuweza kufufua katika jina la Yesu Kristo ali hai. Nakwambia hivi, hakuna mawasiliano kati ya mtu aliye hai na mtu aliyekufa. Hiyo cho ni kipengele cha majini ambacho kinajigeuza na kuchukua hali ya kuzimu. Kuna siku nitafundisha sasa hali ya mizimu inavyofanya kazi. Tuingie kwenye kisa chetu, mstari wa 27. Yule tajiri akaanza kulalamika, akasema, baba, basi baba Ibrahimu, nakuomba mtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Kumbe ukiwa kuzimu nakumbuka kila kitu. Nakwambia utakumbuka hata mke wako kwamba sasa ninaenda kuolewa. Utakumbuka watoto wako kwamba nimewaacha watoto wangu wanasumbuka na wanateseka. Utakumbuka mali zako, uweza kuwa unafurahia na utaki kugawa kwa maskini na yatima na wajane. Wewe ni kudhulumu tu, mpaka maskini anafanya kazi kwako na mdhulumu mshahara. Nakwambia hivi, utawekwa mahali pa huyu tajiri. Tajiri alikumbuka mali zake, tajiri alikumbuka ndugu zake, tajiri alikumbuka mke wake, lakini huwezi ukatoka huko. Hakuna kutoka huko. Nipeni ushahidi, nani alifufuka Tanzania hii? Hamna. Tajiri huyu alikumbuka ndugu zake. Kumbe inaonyesha ukifa unakumbuka mambo yote ya duniani. Unakuwa na akili sharp, utakumbuka mambo yote, utakumbuka jumbe zote, utakumbuka mahubiri yote, utakumbuka mizaha yote uliokuwa unawafanyia wachungaji, uliokuwa unafanyia wainjilisti, uliokuwa unafanyia mitume wa kweli. Unadhihaki, unatania kwamba wanapoteza muda. Tunapoteza. Ipo siku na siku zako zimehesabiwa, na ndio maana kidogo kidogo naugua. Hiyo ni dalili ya kwamba ndio unaelekea. Light leo kama ungekuja kwa Yesu, anasema kwamba yeye ni Mungu wa miungu, akuponyaye na magonjwa yako yote yote. Yesu akimbii mtu mwenye shida. Yesu akimbii mtu mwenye mikosi, balaa, nuksi na visilani. Yesu yuko pale akusaidie. Tajiri alilia akasema, nakuomba Baba Ibrahimu umtume huyo, akawaambia, akawashuhudia ndugu zangu wasije hapo mahali pa mateso. Alafu huko wewe unaambiwa tutakuombea, utatoa hela.
Hela zilikuwepo. Yesu alijua pesa ipo, dhahabu ipo, madini yapo, lakini sio ukombozi wa mwanadamu. Na nyie ambao mnachaji watu hela, kalete ng'ombe, kalete mbuzi, nyie katika jina la Yesu Kristo aliye hai, na laani hiyo huduma inayopokea pesa ili ombee watu wenye matatizo. Ni ibada ya mizimu hiyo, inaitwa Yoruba, uchawi wa Kinigeria Western, unaletea watu huko. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu anasema kwamba nimewapa bure, Mathayo 10 mstari wa 8, nimewapa bure, toeni bure. Usiende kwenye huduma ambayo inachaji watu hela ndio waombewe, ni matapeli hao. Kimbia kwenye imani sahihi, utakuja kuhukumiwa. Na Mungu anasema kwamba amwendeaye nabii wa uongo, naye siku hiyo, kipimo cha nabii wa uongo, adhabu ya nabii wa uongo itafanana na yule mfuasi wake. Ezekieli 14 mstari wa 10. Soma hapo. Yule tajiri akaomba ili Lazaro atoke mbinguni aje hapa duniani, aanze kutembea, awatafute ndugu zake kwenye mapombe, kwenye ukahaba, awaambie ndugu yenu anateseka kule kuzimu, awashuhudie. Mbingu ikakataa. Inaonyesha kwamba kumbe mtu ukifa na jeuri. Huyu tajiri alikuwa jeuri kwanza, na adabu huyu. Anafundisha mpaka mbinguni. Basi kama hamwezi kuniletea maji, anafikiri kule kuna bosi. Bosi wako ni moto wa jehanamu. Bosi wako ni ule mateso ya milele, unalia huko, ndio bosi wako. Hakuna kumtuma kule, hakuna kutumana kule. Ibrahimu akamwambia, mwanangu, haiwezekani, ulipata yaliyo yako, ulitafuta kama ulivyotaka wewe. Na ndio maana nawaambia watakatifu, vumilieni, msitafute mali kwa njia hovyo, msitafute mali kwa njia ya kitapeli. Wewe ambao unatafuta mali kwa njia ya ukahaba na uzinzi utahukumiwa. Tena hata hiyo sadaka usipeleke kanisani, ni chukizo kwa Mungu, kwa Mungu. Bwana anasema kwamba usinipe mshahara wa mbwa. Mbwa ni makahaba, mbwa ni wasagaji, mbwa ni mashoga, kwa translation ya Biblia. Maana mbwa hana mshahara. Usinitolee mshahara wa mbwa. Mungu alikasirika mpaka kawaita mbwa. Uzinzi unaopita vikiwango na mateso makali, washerati, wasagaji hawa, ndoa za jinsia moja. Huyu hata sadaka yake Mungu asema usipokee, ni mbwa. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Acha. Tajiri aliomba kwamba namuomba yule tajiri, huyo Lazaro aende akawasaidie ndugu zangu wasije mahali ambapo mateso. Ibrahim alimjibu, wanao Musa na manabii, wawasikilize wao. Uko hapa na mchungaji Mapunda na kuonya usiku na mchana kwenye redio hii kwamba okoka leo. Unajidai una dini yako. Huyu tajiri alikuwa na dini, tena alikuwa anatembelewa vizuri sana na wachungaji, maana alikuwa na pesa. Wewe lini ulishamuona mchungaji wako anakutembelea? Utatembelewa tu kama una pesa. Lakini Yesu aliwatembelea wote, aliwatembelea wazinzi kwenda kuwapa neno la Mungu, aliwatembelea wavuvi wa samaki, alitembelea wale walipa kodi mashuhuri, wale wala rushwa kina Zakayo. La leo unatembelewa na redio hii. Akasema kwamba wanaowahubiri huko, wawasikilize wao, wawasikilize wao. Utajiri mpuuzi sana, kwanza mbishi. Mstari wa 30 akasema, la, baba Ibrahimu, mwongo, mbishi. La, baba Ibrahimu, kama akienda mtu atokaye kwa wafu watatubu. Anajaribu hata kufundisha mbingu. Inaonyesha utajiri alikuwa jeuri mno, jeuri. Utaenda na tabia yako ndani ya jehanamu, utaenda na ukorofi wako ndani ya jehanamu. Na mpindiga mke wako kila siku napiga, ukifika jehanamu tu wewe ni makonde ya nguvu ya na mashetani na majini huko, ndio amejaa huko. Unaonea mke wako, ngoja uingie jehanamu, utakutwa na mateso yake, unapigwa huku naliwa na funza, Unapigwa huko na mapepo, maana yana hasira kubwa, maana hayana msamaha na Mungu. Mungu hayatasamehe. Kwa hiyo yana hasira kubwa na mwanadamu. Kwa hiyo yatakapokuona wewe hatunayejilipua, eti utaenda kupata thawabu, yani utajikuta huko jehanamu moja kwa moja, moja kwa moja. Alafu shetani atacheka sana, maana ni baba wa uongo, ni baba wa uongo. Neno la Mungu linasema usiue. Akasema na baba Ibrahimu, akitoka mtu huku kuzimu kwa wafu watamsikiliza. Ndio maana unapenda mastore story tu, mtu amefufuka kule, mtu amefufuka kule, mtu amefufuka kule. Hayo ndio unayopenda. Lakini ukisikia neno unaona kwamba uchovu, ukisikia neno unaona kama utaki. Sawa, maana mambo ya kuzimu watu wanayapenda mno. Sasa Yesu anakuletea original. Hawa wanaosimulia hawa wengine unakuta ni mbingu watu ni chumba cha giza cha kishetani cha hapa hapa ulimwenguni, sio kuzimu ya mateso ambayo wachawi wanakutanika. Na ndio maana tunawapiga kwa moto, tunawapiga kwa radi, kwamba wasiwe na vikao katika anga hili kwa jina la Yesu Kristo, katika ile anga la Kagera. Na ndio maombi yangu, hakuna vikao tena vya wachawi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hakuna vikao vya wachawi katika anga. Tumeweka moto katika njia zote zinazoingia katika mji huu, tumeweka upinde wa moto, tumeweka radi za moto, tumeweka damu ya Yesu Kristo ili Mungu aweze kuwafungua watu hawa na mizimu na nguvu za kuzimu na nguvu za waganga wa kienyeji katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wakose market, wakamatwe na serikali hawa wachochezi hao. Kaleta kiungo cha zeluzelu cha nini cha albino. Baba yake aliyemzaa na mama yake ndio angekuwa matajiri. Acha mtu anayechukua mguu sio mkono. Hawa ni waharibifu tu, ndio kazi za Lucifer, kuharibu watu walioumbwa na Mungu. Acha katika jina la Yesu aliye hai. Tajiri alilia akasema, pana baba, naomba mtu atoke huku ndio atasikia. Maana usitaki kusikiaga mambo ya neno la Mungu, unapenda kusikia injili feki feki hizi za mambo ya sijui nani amepatikana wapi hivi wapi, utaki, yaani unapenda kusikia neno la uzima unalisusia. Utakumbuka, utakumbuka katika jina la Yesu aliye hai, utakumbuka mahubiri haya katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ibrahim akamwambia, wasipowasikiliza manabii Musa na manabii hawataweza kushawishiwa hata mtu akitoka kuzimu. Yesu alitoka mbinguni, hawakumsikia. Mjeuri ni mjeuri tu. Ndio maana Biblia inasema kwamba hubirini Injili wasikie, sio waokoke. Kuokoka ni maamuzi yako. Ukiokoka sawa, ni heri kwa Mungu. Usipookoka hukumu tayari imeshapita. Kabla Yesu hajakuja amesema Injili itahubiriwa duniani kote, wasikie, sio waokoke. Kuokoka ni maamuzi yako ukiamua. Usipoamua basi umeamua kuchomwa moto, umeamua kuingia ndani ya jehanamu ambako kuna kilio na kusaga meno. Nakwambia utayakumbuka haya yote katika jina la Yesu Kristo. Nisingetaka uangamie, hata Mungu hataki uangamie. Ndio maana gharama zinatumika za redio hii kulipia ili wewe usikilize, ili wewe usikilize. Hatuna faida na wewe, kwanza uko mbali wengine. Faida ya Mungu ni kwamba uingie mbinguni. Ndio maana gharama zinatumika kubwa ili kukufikia pale ulipo, uokoke, uachane na hali ya kupotezeana muda kwamba utaombewa. Na kwambia hivi, umeliwa. Hakuna kuombewa, ukisha kufa ni hukumu tayari, tena unaingia jehanamu. Mungu hana muda hata kuzungumza mtu mwenye dhambi, hana. Na watumishi wenzangu, mnahubiri injili ili mpate maslahi fulani, mnahubiri injili ili watu wasiwakimbie. Ni ole wetu. Anasema kwamba huyo mtu atafungiwa jiwe kubwa, jiwe kubwa kama tani moja ya gari, unadondoshwa kwenye kilindi. Kilindi kina urefu kama maili 100 kwenda chini, au maili 1000 kwenda chini zinakotembea meli zile kubwa Pacific, kwenye bahari kubwa kubwa kule, ukatoswe huko. Ole wetu watumishi, kama utahubiri injili nusu ili upate mkate, kama utahubiri injili ili watu wasikukimbie, nina faida gani katika dunia hii nisipotumika, nisipomtumikia Kristo Yesu, nikahubiri injili hai, watu wakamjua yeye aliyewaumba kwa mfano wake? Unahubiri injili ya kubembeleza ili watu wasiondoke, nafu nibaki na watu watatu katika kanisa, watu ambao wanatii, watu ambao wako tayari kwenda kukutana na muumba wao, kuliko kuongoza kundi ambalo litaingizwa kwenye moto wa jehanamu huku linalia machozi ya lawama na kukulaumu, maana utakuwa nao katika jehanamu. Na kwambia hivi, humo ndani itakuwa ni sokomoko, watakuwa nalia huku na kung'ang'ania huku na kung'ata huku wanafanya, na kule hakuna kufa. Ndani ya jehanamu hakuna kufa tena, moto ule hauzimiki. Okoka leo, okoka leo, okoka leo katika jina la Yesu Kristo. Okoka leo, mpe Yesu maisha yako. Achana na mambo ya dini, okoka kwanza. Dini ni vyama tu. Hata waliomuua Yesu ni watu wenye dini hawa. Dini haitakupeleka mbinguni. Yesu ndiye atakayekupeleka mbinguni, ndiye aliyekufa. Dini haikufia mtu. Hata mchungaji wako hatakufia, hata mimi sitakufia. Yesu ndiye aliyekufia peke yake, ndiye aliyekufia Mwokozi. Kule Sumbawanga mwaka wa 98 walikuwa nazika maiti fulani. Nakumbuka hicho kisa, maana mshirika wangu mmoja alishuhudia hicho kisa. Wakati wakiwa kanisani wakimswalia, maana unajua kwenye msiba anaendaga watu wa dini zote. Wakati akisaliwa yule marehemu, cha ajabu alisema, ukani maiti, wakati watu wamemaliza kumuaga, sasa wanafanyia sala ya mwisho. Alichotamka akasema, sala zenu hazinisaidii kitu chochote. Hiyo maiti kanyamaza, na yule mtumishi akanyamaza kimya. Alipokuwa anaendelea kusema tena kumuombea, sauti tena ikasema tena mara ya pili, sala zenu hazinisaidii kitu chochote, mpaka mara tatu. Mara nne haikusema tena, mpaka wakaenda kaizika. Amua leo, aliyekufa kwa ajili yako ni Yesu. Hakuna dini iliyefia mtu, hakuna mtume wala nabii atakayefia mtu. Damu ya Yesu Kristo inenayo mema, damu takatifu, ndio Yesu alikufa kwa ajili yako. Mwamini Yesu leo, mpe Yesu maisha yako, tubu na kuungama. Nifuatishe maneno haya wakati naenda kumaliza ujumbe huu. Inamisha kichwa chako, inamisha kichwa chako, funga macho yako, na kwa kumheshimu Mungu kama unatii, piga magoti wakati naenda kukuombea sasa. Ifuatishe sala hii. Sema, Bwana Yesu, nakushukuru kwa kusikia ujumbe huu. Nimeamini kwamba kuzimu ipo, jehanamu ipo na mbingu ipo. Nisamehe yote Niliyoyatenda kwa makusudi na bila kukusudia. Toka leo nakupa maisha yangu, unitawale, uwe Bwana na Mwokozi wangu. Futa jina langu kwenye kitabu cha Jehanamu na kuliandika kwenye kitabu cha uzima. Nitakufuata Yesu siku zote za maisha yangu. Namkataa Shetani na malaika zake wote na mapepo na yake na majini yake, na kufuata wewe Yesu. Katika jina lako takatifu naomba na kuamini, amen. Basi naenda kukuombea. Kama unaumwa ugonjwa wowote, hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Yote yanawezekana kwake yeye aaminiye. Mkono mmoja weka kichwani mwako, mwingine weka hapo kifuani kwako. Uponyaji wa Mungu unaenda kutembea. Kama mwili wako ni wa moto, utaenda kusikia baridi, na kama mwili wako ni wa baridi kiasi ambacho umepoteza matumaini, unaenda kusikia joto na uumbaji wa Mungu unaenda kutendeka katika nafsi yako, kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai.